Tuko na Muhaya Msomi kazungumza mengi ya kimichezo, shabiki na wanachama wa Simba kazungumza. Muhaya, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa, da Salome, mambo poa.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa zaidi ya sana yani.
Pole na majukumu ya kikazi kwanza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko poa.
Kubwa Muhaya, tunaenda kuzungumza kwa sababu tayari makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika yamekwisha kutajwa, lakini kubwa ambalo limezua mjadala mkubwa ni kuhusiana na wapinzani wako Young Africans ambao wao wameamua hatua hii ya makundi kupeleka visiwani Zanzibar. Mapokeo yako ni yakoje? Kwa sababu kuna baadhi ya wanasimba wamefurahi, baadhi wanasema kwamba Yanga wameamua kuwakimbia kwenye uwanja wa Mkapa. Tuje kwa upande wako, baada ya kusikia taarifa umeipokeaje wapinzani wako kuhamia visiwani Zanzibar?
Nilikuwa najua kwamba watakuja kutufuata sisi. Sisi ndio tunafundisha soka hapa Tanzania. Yaani ukiongelea klabu ambayo inafundisha vilabu gani wafuate ni Simba Sport Club. Kwa nini? Niliwaambia vya bure bure huwa vinaumiza.
Vya bure bure ina maana gani?
Vinaumiza. Watu wa Yanga, mashabiki wengi walioko kwenye jiji la Dar es Salaam na walioko Mbeya, walioko Tanga, ukiwaita kwa supu kwamba tunachinja, kuna supu ya bure, I said dakika mbili wanajaa uwanjani.
Mapema.
Lakini ukiwaambia changia timu yenu ili mje muongee kwamba nyie ni mashabiki bora, mnaisupport timu yenu, hawawezi kuujaza uwanja. Hicho ndio kitu tunachowazidi sisi wana Simba. Sasa tumewashauri muda mrefu, mnapoteza, mnapata hasara kubwa sana. Kila siku watu wamezoea bure bure. Hebu jaribu kujificha sehemu ambayo mtakaa, tutawaongelea kwa sababu hata mkienda wapi tutawaona. Mpira ni mpira wa wazi, hauchezei chumbani, nawaambia kila siku. Tunaoangalia mpira ni sayansi, tunaoangalia wote. Sasa wameenda Zanzibar, Zanzibar kule mashabiki wengi wanapenda kuchangia.
Hawapendi vya bure.
Hawapendi vya bure. Kwa hiyo sasa kama wameenda kule, nadhani wamekuja kwetu. Mechi kubwa kama zile uweze ukaonesha watu bure bwana. Yaani unaenda pale kumwangalia Pacome bure kweli? Hata mimi mwana Simba sitaki kumwangalia Pacome bure. Lazima nichangie. Kwa hiyo hicho wameshindwa kukaa hapa, wataona tutawabeza beza na supu supu zao wanazowaongopea. Lakini Zanzibar nadhani wanaweza kaenda kufanya vizuri.
Mmoja wa shabiki wa Young Africans, Captain Kizinga anafahamika hivyo. Hapo jana alisema kilichowakimbiza wao kutoka Mkapa hadi Zanzibar, anakimbia masuala ya kishirikina. Hawezi, anasema hawezi kukaa moja na nyie ambao mambo ya ushirikina mmeweka mbele zaidi. Hili unasemaje Muhaya?
Labda ni salamu kwa Kizinga ambao naweza nikamtumia moja kwa moja kwa sababu najua ni kijana wangu Kizinga. Mimi nadhani mfamaji akosi kutapatapa. Hata Kizinga bila bahasha nadhani hajaenda uwanjani.
Kizinga?
Huyo Kizinga unayomsikia captain wa Yanga mwenyewe, Kizinga nayemjua, bila bahasha na kumbembeleza na supu. Kwa sababu yule ndio huwa anabebaga nani miguu ya ng'ombe wanaochinjwa. Kwa hiyo ukiniambia hivyo unazidi kunichosha, na mwenyewe anajua ninachokiongea. Wala wanapenda vya bure bure, sio lolote, wala sio ushirikina. Kwa sababu ukizungumza ushirikina, wapiga mahesabu mzee mpira aliwahi kupitia dirishani. We mzee kama yule anaruka dirishani kabisa, mzee mpira anaruka dirishani. Na mzee mpira mwenyewe, mzee ambao unamheshimu, aliwahi kuongea, Simba mtatusumbua sehemu yoyote, sio kwa uchawi, labda kama sio sisi. Sasa leo hii ushirikina wanakimbia ushirikina kwa nani wakati wao ndio mabingwa wa ushirikina? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ili mpira uweze kusonga, kila kitu kiweze kupendeza, ni lazima tuchangie vya kwetu na tuvipende vya kwetu. Kwa hiyo wamerudi kwenye slogan ya kwetu. Sisi tunajaza uwanja sio kwa bure. Tunalipa, tunaingia kuangalia timu yetu. Hata ikikosea tunaweza kuikosoa kwa sababu tunachangia, tunanunua jezi. Unaona nilivyopendeza na jezi yangu.
Nakuona umeiwaka
Nimewaka na jezi kali ambayo huenda ikawa ya kwanza Tanzania hii na duniani vile vile.
jezi ya kuskani.
Jezi unaskani kama umevaa jezi ya Barcelona, unaskani unaona kitu kilichofanyika kwa ubora na uwaredi. Kwa hiyo ninaporudi nyuma ni kwamba Yanga amefuata sisi tunakopita, kwamba watu wanabidi wachangie, na Zanzibar kweli wako tayari kuchangia, na watakao toka Dar es Salaam wale ndio mashabiki watakuwa wa kweli kwenda kusupport timu yao kwa sababu watachangia.
Muhaya, kabla hatujija kuzungumzia kundi lenu la ligi ya mabingwa barani Afrika, hebu tuzungumzie watani wako ambao wanasemekana wapo katika kundi la kifo. Wako pale na majina makubwa, Al Ahly yuko pale anajulikana, FAR Rabat yuko pia pale anajulikana. Umelitazama kundi la watani wako, unawaona wakifika hatua gani kwa kikosi chao, namna ambavyo umekitazama?
Mimi nataka niondoe shaka hapo, unaenda kwenye kimchezo kuongelea football as a football. Mpira unabadilika muda wowote. Mpira ni mchezo wa sayansi. Na vile vile unakuwa wazi, kila mmoja anaweza kauchambua na anaweza kauongelea jinsi anavyokuwa na waredi wa kuongelea mpira. Mimi nadhani kama wataweza kutuliza kichwa, Ni na washauri wakituliza kichwa wakawaheshimu, nadhani Yanga na yenyewe ina ubora kwa wale inaoenda kukutana nao. Unajua ni kwa nini? Sisi Simba sio kusema tunasonga kwamba kwa nini. Tunawaheshimu na tunaweza kuzicheza mechi za nyumbani. Mimi nadhani wautumie uwanja wa Amani Complex kuona kama ni uwanja wao wa nyumbani, wataweza kufanya vizuri sana. Mimi nawaombea tu waweze kuwaheshimu wapinzani wao, watasonga na watafanya vizuri ili wawe na sisi. Unajua sisi huku tushatoka hatua ya makundi, hatua za awali, ukikutana na Simba huko tushavuka. Hii mara 7 mfululizo tunaenda mara ya 8 huko. Wenyewe ndio wanajikwaa na mara ya 3. Ni maajabu. Ndio maana sisi tukisema tunatangaza soka na kufundisha watu, njoo tuangalie sisi ujifunze kitu.
Kwa bado waendelee kujifunza kutoka kwenu.
Yeah, waendelee kujifunza kutoka kwetu. Ndio maana tuliwaambia vya bure bure vyaumiza, wakasema hakuna. Sasa wameona. Sasa hivi uwezo ukasikia wanaenda Azam Amani Complex, ukute watu waingie bure tu kwa supu waongopee watu. Na vile vile kama wanataka ukubwa wasipende vya bure. Mimi nataka nikwambie hivyo. Wakivuka huko Yanga imesonga na Tanzania itakuwa imesonga. Kwa sasa hivi zinaenda kunyanyuliwa bendera sio za Yanga wala sio za Simba. Tunanyanyua bendera mbili, ya Simba ipo na ya taifa ipo. Kwa hiyo ni kama tunataka mpira ukue na Tanzania unazidi kukua, ni lazima watu wachangie.
Muhaya Msomi, tumalizie na kundi lenu la Simba na nafasi ambayo unajiona mko na meneja Pantevu, mnamuita Pira Matatu yuko pale. Umemtazama kwenye michezo toka amejiunga na Simba na nafasi hii ambayo mnaenda kuitafuta robo finali nyingine, mnajiona wapi kwenye kundi ambalo umelitazama kwa upande wenu?
Nataka nikuambie kitu kimoja. Mpira ili kwanza uweze kufanya vizuri kwenye football la aina yoyote duniani, ni lazima uwe na quality player ya wachezaji, uwe na uongozi bora, uwe na scout ya wachezaji ambao mtu akitoka hapa anaenda kumfuata mchezaji husika ajue anamfuata nani ambaye anabidi atumikie brand ambayo inakuwa inatembea. Brand ya Simba ni kubwa sana. Tuna uongozi bora, wachezaji bora, mashabiki bora. Hivyo tu.
Uongozi bora,
Mashabiki bora, wachezaji bora. Ukishakuwa na quality ya wachezaji wazuri, vile vile uwe na uongozi bora. Ukishakuwa na mashabiki bora, ni lazima ni mashabiki ambao wanachangia uingiaji wa uwanjani na kusupport timu yao. Unanunua t-shirt, unaingia uwanjani, unachangia kipato, ni lazima utakuwa unashangilia kwa nguvu moja kwa sababu unakuwa unaipenda klabu yako. Kwa hiyo mimi ninachokielewa kwa uchache, Simba sisi hizi hatua ni za kwetu, tunasonga.
Home Alone, mko wenyewe katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mmebaki pale mnatamba tu na mnasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Mechi ya mwisho tumeshuhudia hatua ya awali mmebanwa mbavu bila 0-0 pale. Sasa hivi mnaona mtaenda kutumia vyema uwanja wa nyumbani na kunufaika?
Nadhani kama kubanwa mbavu, sisi tulikuwa tuangalie kubanwa mbavu pale, sisi tulikuwa tunatafuta kusonga. Unajua, mnabidi mtofautishe mtu anayetafuta tiketi ya kwenda Ulaya anabidi apite wapi, na anayetafuta tiketi kwanza anaanza kuandika makaratasi yake. Sisi tulikuwa tunatafuta kusonga ili wananchi wajue kwamba sasa sisi ndo tunasonga, sio kucheza mpira tufunge magoli 20. Hata tungefunga magoli 20 tungesonga, tumedraw tumesonga. Kwa hiyo sisi tulikuwa tushamaliza michezo, ilikuwa ni burudani kuonesha kwamba sisi tuna uweledi gani kwenye mpira wa Tanzania na tukiwa nyumbani tunafanya nini. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie ni kwamba mashabiki wengi wa Simba tuzidi kuwapa nguvu wachezaji wetu, viongozi wetu, tusiwadharau viongozi. Kama tutakuwa na chembe chembe sisi waongeaji kwenye media siku moja moja, hebu tufikishe ujumbe wetu. Ujumbe wetu na wenyewe ni bora kwa sababu watu wanausikiliza na hapo hapo wanaufanyia kazi, na vile vile unawasaidia watu wengi. Hata mimi napata kujifunza nikimkuta mwenzangu Kizinga ananiambia ninakimbia uwanja kwa ajili ya nini, lakini sisi tumezoea. Mimi nataka niwaambie mashabiki wote kwa ujumla, tupende vya kwetu. Tukishapenda vya kwetu, soka la Tanzania litazidi kukua kila kukicha, kwa sababu tutakuwa tunatumia gharama zetu. Kitu ulichokijenga kwa gharama yako ni ngumu kukiharibu, utakitunza.
Utakitunza.
Ukiona mtu anaharibu kitu anachokijenga kwa gharama yake, ujue yule atakuwa na wendawazimu kichwani. Simba tumeweza kuipenda, tukapata ushangiliaji bora kwenye vilabu bora Afrika. Simba akatokea na medali ya mashabiki bora.
Hiyo ni kupenda cha kwetu. Kwa hiyo na wenzetu hawa wajaribu kupenda vya kwao, wasipende bure bure. Anayependa bure ana uwezo wa kuharibu. Kwa sababu sikaingia bure, anaenda bure. Umemwita kwenye harusi hajachangia, hana uchungu na kitu chochote. Nataka nikwambie hii ni fundisho hata kwa Young African. Atakayeondoka hapa Dar es Salaam akaenda Zanzibar kwa gharama yake, akaingia uwanjani labda 10,000, 15,000, hata laki, atakuwa na uchungu na timu yake na atakuwa ni mzalendo wa kweli wa Yanga. Kwa hiyo hata kile kitu walichokifanya kukimbia uwanja, uwanja huwa ni wa kwetu. Ushasikia mtu klabu yoyote wanakuambia kwa Mkapa toki mtu?
Ni Simba.
Ni Simba tu. Ila na wenyewe wanaangalia kama tukikaa hapa tukisema nyumbani kwa Mkapa toki mtu, wanaona ni janga. Sasa ngoja waende ya Amani Complex, watasema Amani Complex kwetu atoki mtu. Nadhani watumie ile itawasaidia kwenye maisha yao.
Asante Mwaya Msomi.
Nakushukuru sana.